Kuongea, kwa kunena, lakini wewe uko na mipango ya maisha yetu. Asante maana kila mmoja ambaye amefika kwa hii bunge la mwananchi na ukabidhi mikononi mwako, pamoja na spika, pamoja na viongozi wote wa hii bunge la mwananchi. Tunapitia maisha ngumu, na wewe mwana wa Mungu ndio unasababisha hiyo maisha ngumu. Maana maandiko inasema kwa kila jambo mnishukuru. Tunakushukuru kwa kutuletea maisha ngumu, tunakushukuru kwa kutuletea William Samoei Ruto atunyanyase. But itafika wakati utamuondoa kwa power ili tufurahie. Asante maana unaenda kutenda mambo ya ajabu, unaenda kutuongoza. Bila kusahau kiongozi wetu wa upinzani Raila Amolo Odinga anang'ang'ania kiti ya AU. Mupe neema, mupe hekima, mupe kibali mbele ya mapresident wote akakubalike. Wacha sura yake ikuwe ya mtoto mdogo kwa hao mapresident wote. Wacha wasione yale ametenda, mbali waone uzuri wake hiyo siku. Tarehe 25 mwezi wa pili, na mkabidhi mikononi mwako Raila Amolo Odinga mahali alipo. Ako kule Addis Ababa, mwana wa Mungu anatumia ndege, na kule juu kuna kuanga na mambo tofauti tofauti. Namweka mikononi mwako ukamlinde atakapo landi hapa Kenya. Mwana wa Mungu, tutakushukuru tukisema asante. Bila kusahau familia zetu ziko mikononi mwako, watoto wetu, wazazi wetu ni wagonjwa, mabibi zetu wengine wanasumbua. Mwana Mungu, tunakualika ukawatengeneze, kwa umbie roho safi, tukae kwa amani kwa manyumba zetu. Wale hawana kazi, kesho ni siku ya kazi, wakiingia kwa kazini, wale wamepeleka document wapate kazi kulingana na zile document wamepeleka. Asante maana unaenda kutenda mambo ya ajabu, yale ambayo sijaomba, Roho wa Mungu atanisaidia kuomba na Roho wa Mungu atanisaidia kufunua. Bila kusahau hii serikali ambayo inatunyanyasa. Mwana Mungu, tungekuwa na power tungeiangusha, lakini kwa sababu hatuna power tunaangalia tuna macho, na wewe ndio uko na power. Itafika wakati utawaondoa. Responsibility yetu watoke kwa power, lakini wameshindikana kutoka kwa power. Tengeneza njia pasipokuwa na njia. Wana wa Israeli walipokuwa wanalia, mwana wa Mungu ulijibu maombi yao. Na sisi ni kama wana wa Israeli, tumeshikwa, tumewekwa mateka. Musa wetu umempeleka kule Addis Ababa, tumebaki uchi. Tusaidie, tuletee Musa mwingine. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiwa nimeamini.
Okanga, asante kwa maombi na tunashukuru. So kama kawaida, kwa majina naitwa